Jukumu la usafi wa mazingira sio la serikali peke yake. Kila mwananchi na mkazi wa Morogoro ajione yeye ni balozi wa mazingira katika maeneo yake. Morogoro yetu tumekuwa namba 3 kwa uchafu miaka 3 mfululizo. Sasa sisi tunajiita wajanja, watoto wa mjini, lakini wachafu. Sio sifa ya watoto wa mjini hiyo. Sifa ya watoto wa mjini kama mwanamke anakuwa sisadu, kwa maana ya mtoto wa kiume anakuwa brazameni, mtanashati. Tutashindwa kuvutia watalii maeneo yetu na tutashindwa kuvutia wawekezaji maeneo yetu. Na tunajua tuna treni ya SGR, watu kila siku wanakuja. Mji wetu lazima uwe. Sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi tutaendelea kujipanga maeneo yote kuhakikisha tunaweka nadhifu kwa kushirikiana na nyinyi. Na tunafahamu wote mikopo ya asilimia 10 ilisitishwa. Sasa niwape habari nzuri kutoka kwenu, mikopo ile imerudishwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha vijana na ameongeza umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Fedha hizi zinabidi ziingie kwenye maendeleo, ziingie kwenye mzunguko. Nyie mnakopa na wenzenu wanazisubiri kukopa. Kwa hiyo niwaombe wale watakaopata bahati ya kukopa fedha hizi wazifanyie mambo yanayohitajika ili warudishe fedha hizi na wenzao waweze kukopa.
Kwa sababu hata kwenye nyumba zetu tunazalisha taka kila siku. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu ambao angalau mara moja kwa wiki gari ndio linapita linaweza kutoa taka. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo kuna changamoto hizo za taka hazizoroi mpaka wiki 2 mpaka 3, sisi jukumu letu ni kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunawahimiza wale wazabuni waweze kuzitoa taka kwa wakati. Na mikopo hiyo inaombwa kwenye mfumo rasmi ambao ulishaandaliwa. Kwa hiyo vikundi vinajiandikisha huko, mikopo inachakatwa. Mwezi huu Oktoba mpaka Novemba, maombi ambayo tunategemea kuchakata na kutoa fedha ni zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo cha msingi ni wale wenye sifa kuomba kwenye mfumo, na wakishaomba utaratibu utafanyika.
Jitihada tutazidi kuziweka kwa ajili ya kuimarisha usafi wetu, kwa sababu karibia hili linaweza likaja kuwa jiji. Kwa hiyo lazima tujitume kusafisha mazingira kwa pamoja, kwa vikundi mbalimbali, labda hivi vya mazoezi, watu binafsi, ni kuimarisha usafi na kuweka mazingira safi na kutoa elimu kwa wananchi juu ya kuweka mazingira safi kwa ajili ya afya zetu.
Tuna shida moja, vijana wengi sio wazalendo katika usafi. Lakini kwa kuwa CHAMATA tumeguswa na hilo, tutahamasisha mkoa mzima, nchi nzima kwamba usafi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, hasa hasa vijana kujitokeza katika kuchukua fomu, kuingia katika kinyang'anyiro cha uongozi wa serikali za mitaa, wajumbe na mabalozi.